Africans, mambo vipi bwana?
Safi bana.
Mambo yanaenda bwana?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, vipi kuhusiana na mashabiki wa Yanga, vipi maisha yenu yanakwendaje hivi sasa? Simba amefika fainali na nyinyi tunaambiwa kwamba mmeshinda kwa mbinde sana visiwani Zanzibar mpaka mnaingia hatua ya fainali kwenye kombe la Muungano.
Mimi cha kwanza kabisa nataka nipongeze na kuusifu uongozi wa klabu ya Yanga. Nimependa kwa kile kilichofanyika jana, whatever itakavyokuwa, tumeingia kwa matuta, tumeingia kwa nini, lakini klabu yetu imetinga fainali ya Kombe la Mapinduzi. Binafsi napongeza uongozi wa klabu ya Yanga, lakini swala langu kubwa nataka kuwafahamisha mashabiki wenzangu. Kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga, ni mashabiki machawa, ni mashabiki ambao wao kazi yao ni kuangalia, yani kazi yao kubwa ni kuiletea uchawa klabu, ni kuwaletea uchawa viongozi. Lakini sisi wanachama watiifu tunayopenda klabu tukijitokeza fronti kwa ajili ya kwenda kuimotivate au kwa ajili ya kuzungumzia klabu yetu. Kwa mfano, kuna muda mwingine unaona kabisa klabu yetu kuna engo hii na hii haiko sawa. Sasa sisi kama mashabiki tukijitokeza fronti kwenda kuiprotect klabu kwamba bana klabu yetu inaelekea shimoni. Bana tunazuia klabu yetu isielekee shimoni. Lakini wanajitokeza mashabiki machawa ambao wao wanajidai wanaipenda klabu kuliko sisi, ndio wao sasa wanaenda kuwadefend viongozi na kuonekana kama sisi mashabiki wa klabu ya Yanga tunazungumza nini? Tunazungumza uongo kwa ajili, yani tunazungumza mambo ambayo sio ndivyo kwenye klabu. Kwa mfano, juzi kati hapa nimezungumza swala la kuhusiana na baadhi ya watu ambao wao wamekuwa wakiunga mkono jitihada za viongozi kuliko kuunga mkono jitihada za nani? Za wanachama. Nilisema hivi, sisi wanachama wa klabu ya Yanga inatakiwa tupendane sisi kwa sisi. Umeelewa? Huwezi kumpenda kiongozi kama sisi kwa sisi hatupendani. Ni lazima sisi kwa sisi, mashabiki kwa mashabiki tupendane, wanachama kwa wanachama tupendane, ndio tutoke tuende kuwapenda viongozi. Haiwezekani leo mwanachama mwenzetu amepata matatizo akiwa kwenye kuisapoti, akiwa kwenye kuipambania klabu. Kwa mfano, kuna shabiki mwenzetu juzi pale uwanja wa Taifa alipata shot, alipigwa shot ya umeme akadondoka. Lakini sisi wanachama watiifu wa klabu ya Yanga tulijitokeza fronti, tulienda kumsaidia yule mwanachama mwenzetu mpaka kaenda Mbeya na amehifadhiwa, na tulichanga michango mpaka tukaisababisha safari akafika Mbeya, amezikwa safi kabisa. Ndivyo sisi wanachama tunachokitaka. Lakini leo wamejitokeza wanachama ambao ni machawa, wanajidai wanaipenda klabu ya Yanga kuliko sisi. Mimi Kefa Chengula ndo naipenda klabu ya Yanga kuliko wewe chawa. Manake wewe upo hapo kwa ajili, yani hata kama klabu inaelekea shimoni, wewe unapiga makofi. Umenielewa? Kwa sababu unaunga mkono klabu inaelekea shimoni. Mimi ninaiona klabu inaelekea shimoni, nawaambia ndugu zangu, hapa klabu yetu haiko sawa. Umeelewa? Klabu yetu kuna engo hii na hii na hii. Kuna baadhi ya watu ni wabaguzi, kuna baadhi ya watu wamejenga matabaka. Ndugu zangu, haya matabaka tuyatoe ndani ya klabu. Mnaniona mimi ni chawa, mnaniona mimi nimetuma na upande wa pili. Mnaona hapana, mimi sitatuma na upande wa pili. Kilichonipata mimi ndo limekuwa funzo la kusemea haya, ili na wengine wakipata matatizo iwe ni funzo, viongozi wanyanyuke, kwa sababu kama sisi wanachama tunatoa fedha kwa ajili ya kusababisha viongozi waendelee kubaki madarakani, klabu endelee kufanya vizuri, kwa nini tunapata matatizo hatusaidiwi? Ndio ninachokilenga mimi, umenielewa? Kama hii sio haki yangu kama mwanachama, naizungumzia kwenye engo nyingine. Kama nimepata matatizo, viongozi wapo, wanachama wenzangu wapo, hawanisaidii, sisi mashabiki tunakufa. Sasa kama sisi mashabiki tukifa, hao viongozi watakuwa viongozi wa klabu gani? Klabu ya Simba watakuwa viongozi wa klabu gani? Ya Azam watakuwa viongozi wa klabu gani? Namungo. Inatakiwa nyinyi viongozi muwe mstari wa kwanza. Ikitokea Kefa Chengula nimepata matatizo, viongozi wanachama muwe kipaumbele, kwa sababu naamini tunatetea uhai wa mwanachama mwenzetu, ili akipata afueni, akipata nafuu, anyanyuke aende kuipambania klabu. Lakini haiwezekani leo wewe, mimi nazungumza jamani, kwenye engo hii na hii na hii hapako sawa, kwenye engo hii na hii turekebishe, kwenye engo hii na hii wanachama tupendane. Anajitokeza mtu anasema oh, huyo dogo ana njaa, huyo dogo oh, sio anamuonea wivu Ally Kamwe kulipia milioni 5. Jamani, mimi sijamuonea Ally Kamwe kulipiwa milioni 5. Ninachokisema mimi ni hivi, ikitokea kwa mtu mwingine, kwa sababu viongozi wa klabu, viongozi, kuna baadhi ya viongozi ambao waliniomba mimi kama Kefa Chengula mchango wa kumchangia Ally Kamwe. Mimi niliwaambia viongozi wangu, Mimi wakati nimepata matatizo nikiwa pale Temeke Hostel, niliwaomba mchango au msaada au mawazo au hata kufika tu, mlipuza, mliendelea na harakati zenu. What if leo huyu msemaji wetu amepata matatizo, mnakuja kumchangia na mnakuja kutuomba msaada? Si watu wale wale ambao tuliwaomba msaada ndio watu wale wale wanakuja kutuomba sisi msaada. Hiyo imekaaje ndugu zangu? Ndio maana mimi nikasema ndugu zangu, tuache unafiki ndani ya klabu, tupendane sisi kwa sisi, tuheshimiane sisi kwa sisi. Ndio ninachokilenga jamani, wana Yanga wenzangu. Mimi sina nia mbaya, naipenda sana klabu ya Yanga, naipenda kuliko hata shabiki yoyote wa klabu, yani naipenda kuliko hata mtu yoyote, lakini inapojitokeza mambo yanaenda ndivyo sivyo kwenye baadhi ya mambo, ni lazima tuzungumze. Mtu anayependa klabu ni yule ambaye anaikosoa mchana kweupe. Mtu ambaye haipendi klabu ni yule anayepiga makofi klabu inaelekea mshimoni, yeye anapiga makofi. Ndio huyo mtu ambaye anasema hao ndio watu ambao ni wa kuwapinga, ni wa kuwakataa mchana kweupe, kwa sababu mimi nazungumza hivi, naipenda klabu. Mtu anayewatenga wenzake, leo nimesikia kuna mashabiki VIP Mnyasa. Leo nimesikia kuna mashabiki VIP, kuna mashabiki wenye muonekano, kuna mashabiki sio wenyewe wanajidai wenyewe ni machawa, wapo pembeni ya msemaji, wapo pembeni ya engineer, wapo pembeni sio nini.
VIP.
Wale wakisikia Kefa Chengula anazungumza maneno kama haya, wanachanganyikiwa, wanataharuki, wananiona kama huyu dogo sikavurugwa. Jamani, mimi sijavurugwa. Ninachokitaka ni hivi, kama wewe shabiki ni chawa wa klabu ya Yanga, basi hakikisha uchawa wako unakuwa ni positive kwa klabu ya Yanga. Usiwe wewe uko karibu na kiongozi, kazi yako tu ni kuchuma, ni kuchuma, ni kuchuma. Klabu inaelekea mshimoni, wewe kazi yako ni kuchuma, ni kuchuma, ni kuchuma. Ndo watu hao hao siku klabu ya Yanga ikiingia migogoro, ikiingia matatizo, ikiingia nini, wanakimbia, wanatuachia sisi wakina Kefa Chengula matatizo. Mimi Kefa Chengula kipindi Yanga inapitisha bakuli, mimi nilikuwa mstari wa mbele, na nitasema kwa ushahidi, nilikuwa mstari wa mbele kuhakikisha klabu yangu inasimama, na ni kweli ilisimama kwa sababu tulifanikiwa kushika nafasi ya pili. Tulikuwa hatuna kitu, lakini tulifanikiwa kushika nafasi ya pili. What if leo timu imesimama, ina muonekano mzuri, inasonga mbele, leo wanakuja kujitokeza mashabiki wanasema sisi ndo wenye Yanga yetu, sisi ndo tunaipenda Yanga, sisi, na wametengeneza mifumo. Mimi kuna grupu moja na nitalitaja kwa jina. Leo siwezi kulitaja kwa jina, lakini ukifika muda wakinikasirisha nitawataja kwa jina. Nilienda kuomba kwamba bana, nyinyi hili kundi lenu linaonekana ni kundi ambalo linajituma, na mimi Kefa Chengula najituma. Ninachowaomba ndugu zangu, naomba nijiunge na nyinyi, tushirikiane, tuwe kitu kimoja kuihamasisha klabu yetu. Wakasema cha kwanza kabisa inatakiwa uwe na watu ambao wanakufuatilia Instagram wasiopungua milioni 10. Na kwenye kiingilio cha kuingia kwenye hilo kundi inatakiwa uwe na milioni uwe na 500,000. Hivi Mnyasa, mtu kama huyu anakuambia vitu kama hivyo, unaweza ukajifunza nini?
Walikwambia wewe?
Mimi Kefa Chengula alisema ili ujiunge na hilo kundi na siku akinitibua nitalitaja hilo kundi. Walisema ili ujiunge na hili kundi na hili grupu inatakiwa uwe na watu wanaokufuatilia Instagram milioni 10. Hao milioni 10 hao watu hata Ronaldo hana, hata Messi hana, hata kiongozi wote, hata Trump mwenyewe hana. Mimi Kefa Chengula watu milioni 10 wanaonifuatilia Instagram nitawatoa wapi? Haya, wakasema hivi inatakiwa uwe na watu kiingilio ni shilingi 500,000. Haya, kama ni shilingi 500,000 kiingilio, kuna biashara gani mnaifanya huko? Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula ninaposema haya maneno, ninasema kwa ajili ya kuwafaidisha wanachama wenzangu na kwa ajili ya kuiokoa klabu isiende kwenye Kefa Chengula from Market of London.